Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mara baada ya michezo mitatu ambayo imepigwa viwanja tofauti tofauti, michezo ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania, msimamo uko hivi. Nikianza na mchezo wa kwanza, ilikuwa ni kati ya Tanzania Prison dhidi ya Mbeya Kwanza, na Tanzania Prison wakibuka na ushindi wa magoli 2-1. Na mchezo wa pili ilikuwa ni kati ya Polisi Tanzania dhidi ya Coastal Union, na Coastal Union wakaibuka na ushindi wa bao 1-0. Na mchezo wa tatu na wa mwisho ilikuwa ni kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Simba Sports Club, na Simba wakaibuka na ushindi wa magoli 3-1. Na msimamo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania mara baada ya michezo mitatu ya leo uko hivi. Timu ya kwanza ni Yanga Sports Club, wamecheza michezo mitano na jumla ya point 15, na timu ya pili ni Simba Sports Club, wamecheza michezo sita na jumla ya point 14. Timu ya tatu ni Polisi Tanzania, wamecheza michezo sita na jumla ya point 10. Timu ya nne Dodoma Jiji FC wamecheza michezo mitano na jumla ya point 10. Polisi Tanzania na Dodoma Jiji wanalingana point, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Lakini pia timu ya tano ni Kagera Sugar, wamecheza michezo mitano na jumla ya point 8. Timu ya sita ni Mbeya City, wamecheza michezo mitano na jumla ya point 7. Timu ya saba ni Mbeya Kwanza FC, wamecheza michezo sita wana jumla ya point 7. Timu ya nane ni Coastal Union, wamecheza michezo sita wana jumla ya point 7. Timu ya tisa ni Azam FC, wamecheza michezo mitano wana jumla ya point 7. Tukianzia kwa Mbeya City, Mbeya Kwanza, Coastal Union na Azam, timu zote zinalingana point, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Timu ya 10 ni Biashara United, wamecheza michezo mitano wana jumla ya point 6. Timu ya 11 ni Ruvu Shooting, wamecheza michezo sita wana jumla ya point 6. Biashara na Ruvu Shooting wanalingana point, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Timu ya 12 ni Namungo FC, wamecheza michezo mitano wana jumla ya point 5. Timu ya 13 ni Tanzania Prisons, wamecheza michezo mitano, wamecheza michezo sita, yes, wana jumla ya point 5. Hapa tukiangalia kwa Namungo na Tanzania Prison zinalingana point, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Lakini pia timu ya 14 ni Mtibwa Sugar, wamecheza michezo mitano wana jumla ya pointi 2. Timu ya 15 ni Geita Gold FC, wamecheza michezo mitano wana jumla ya pointi 2, na timu ambayo imeshikilia mkia hadi sasa mara baada ya michezo mitatu yote ya leo ni KMC FC, wamecheza michezo mitano wana jumla ya pointi 2. Ukiangalia kwa Mtibwa Sugar, Geita Gold na KMC zinalingana point, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Je, kupitia msimamo huu lakini pia na michezo hii yote na matokeo yake, utakuwa na maoni yapi? Shaka kwenye upande wa comment, amini comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.